Yes, bwana, on to the next one. Miaka 3 bwana iliyopita tulimpoteza nguli wa muziki wa hip hop kutokea hapa nchini, C PWAA. Umeelewa eh? Mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanafanya vizuri sana. Alitamba na ngoma nyingi. Moja kati ya ngoma ambayo ilienda sana ni Action.
Yeah, action tonight.
Umeelewa? Action tonight. Unajua yeah. So ni miaka 3 imepita na siku ya jana tarehe 17 ilikuwa ni siku ya dua maalum, umeelewa, ya kukumbuka kifo chake, kumkumbuka marehemu C PWAA ambayo ilifanyika nyumbani, kumwombea, lakini ambayo ilifanyika nyumbani kwao Magomeni.
Okay. Lakini kumwombea pia. Okay.
So tulipata nafasi ya kufika na hiki ndicho ambacho kiliendelea kwenye dua.
Tunamisi vingi kutoka kwake, lakini hatuwezi kuzungumza kiasi cha kukufuru kwa sababu sisi tunaamini tulikuwa na mapenzi naye, lakini tunaamini Mwenyezi Mungu alikuwa na mapenzi naye zaidi, na ule ulikuwa ni muda wake umefika wa kwenda kuonana na Mola wake. Kazi yetu kubwa ni kumwombea huko aliko, kubwa zaidi ni hilo. Yeah.
Naam, tukiachana na utaratibu na dua iliyofanyika hapa leo, watu wengi wanatamani kujua, kuna wakati tulikuwa tumezungumza na tukazungumza hata na mama na kijiti kikapelekwa kwa P-Funk na mambo mengine. Hapa nazungumza kwenye upande wa kazi zake za muziki. Na matarajio yangu au furaha yangu ni kuona hata kama mtu anapoondoka kwenye sura ya dunia, basi kazi zake alizozifanya zinufaishe familia na ndugu zake walioacha. Kwenu nyinyi ikoje baada ya miaka 3 kufariki kwake, na hii miaka 3 kuna namna yote mnafaidika na kazi zake ambazo zipo digital mpaka sasa hivi?
Bahati nzuri mimi ndo msimamizi wa hizo kazi na nimekuwa nazisimamia kwa karibu na nikishirikiana na wadau wengine ambao wanatusaidia kama familia kwenye swala zima la kusimamia hizi kazi kwa kutupa mwongozo. Na mwaka jana tuliweza kuachia EP yake Mtoto wa Pekee. Tulichukua baadhi ya ngoma ambazo aliziacha na tukaziweka pale. Ukiachilia mbali hivyo, kuna ngoma nyingine nyingi pia aliziacha ambazo kulikuwa na mpango wa kutoa album kabisa, ambayo bado utaratibu, maongezi na wadau yanaendelea taratibu, na muda utakapofika tutawafahamisha. Na kunufaika kama kunufaika, lengo kubwa la kutoa ile EP kulikuwa na malengo makubwa mawili. La kwanza ni chochote kitu kinachopatikana pale kiweze kumsaidia mama. Ingawa mwamko haukuwa mkubwa hivyo, siwezi kusema kwamba kilipatikana kikubwa hivyo, kilipatikana kiasi tu cha kumfuta machozi mama, na tunaomba Watanzania waendelee kustream zaidi na zaidi ili mama pia aweze kuishi, kwa sababu mama alikuwa anamtegemea yeye. Lakini pia vile vile lengo la pili la kuitoa ile EP ni katika kumuenzi na kumkumbuka kwa kile alichokifanya. Nadhani Watanzania kwa ujumla wanajua kama jamaa alikuwa mbele ya muda, sio? Kila kitu kinajieleza. Kwa hiyo ilikuwa ni katika kumuenzi, kumkumbuka yeye na sanaa yake, kwa sababu alikuwa na mapenzi makubwa sana na hii sanaa. Alikuwa na maono ya mbali, alikuwa na mipango yake mwenyewe ambayo amepanga mingi na mikubwa, lakini haikuweza kutimia yote kwa sababu muda wake ulifika, sio? Yeah.
Bwana, kama ambavyo ameelezea hapo msimamizi wa kazi za C PWAA, na tunatarajia kusikia album mpya ambayo itatoka ya C PWAA, ya marehemu C PWAA, na albamu hii inasimamiwa na familia, lakini pia tunatamani kufahamu mpango utakuwaje, especially kwenye swala zima la kutoa video za nyimbo ambazo zitakuwa zinapatikana kwenye hiyo album. Pengine kuna namna watamweka mtu ambaye at least anafanania na marehemu C PWAA, au pengine watatengeneza katika mfumo wa katuni. Yani kuna namna gani ambapo yani anything ambacho kita relate na marehemu C PWAA, kuna huo mpango?
Anything related to. Okay.
Mpango wa kutoa video, music video, bado sijalifikiria hilo kusema ukweli, bado. Lakini kuna mpango wa kutoa documentary yake ambayo alikuwa ameiacha mwenyewe, ameshaiandaa ameiacha. Niko pia kwenye hatua za kufuatilia hiyo documentary kuwekwa kwenye Kwenye mfumo sahihi. Alafu baada hapo nadhani tutaiachia. Ukitoa swala la documentary, kuna hii issue ya album pia ambayo nimeizungumzia hapa. Tulikuwa kwenye mpango wa kuitoa hiyo album ambayo bado haina jina pia. Lakini pia sijajua, siwezi kusema pia itakuwa na ngoma ngapi, lakini album inakuja mwaka huu. Sijajua mwezi, sijajua tarehe, lakini naahidi mwaka huu taachia album yake. Yeah.
Basi mimi ni kuahidi na ni waahidi wa Tanzania kupitia Refresh ya Wasafi TV, Wasafi Media yenyewe tunaunga mkono na tuko pamoja, tunaisubiria hiyo album na pengine tunakukaribisha ofisini tuje tukae meza moja tuone namna gani tunalifanikisha hilo.
Hakuna tatizo kabisa. Kama familia kwanza tumefarijika na kauli kama hizo, na muda sahihi utakapofika hatutasita pia kufanya hivyo. Yeah. Labda tu nitoe shukrani zangu za dhati nikiwa kama mwakilishi wa familia kwa pande zote mbili na hasa upande wa kiumeni. Tunawashukuru sana. Tunawashukuru sana. Ilikuwa tuwe na mzee hapa, baba yake marehemu, lakini kutokana na sababu za kiafya ameshindwa kufika hapa, lakini anajua kina kinachoendelea na ameniambia nifikishe hizi salamu kwenu kwamba anawashukuru sana na anawapenda sana. Asanteni sana jamani, mmekuwa pamoja na sisi muda wote, na kila linapotokezea jambo kama Wasafi mmekuwa mnatunga mkono kwa asilimia zaidi ya 100, sio? Tunawashukuru sana. Yeah.
Na hii ndio maana ya Wasafi TV kwa wote. Umeona bwana? Africa's watching. Due Santana Refresh kutoka hapa nyumbani Magomeni palipokuwa makazi ya CPC Pwa. Naitwa Due Santana, Refresh Wasafi TV.
Meli miti ya nanga, mbuzi kakata kamba, deki memeza kanda, CD zina scratch, movie lisha sanda, wote tusome namba, asiyefanya kazi asile siri za viwanda.
Bwana, ni hayo tu leo kwenye Front Page 255, Kibongobongo, Kaila Media na Connect mbele mbele, what's going on?